Hata wale wengine wakuje wahubiri nini? Sikieni, lakini ukisikia na hapa itoke na hapa mbio, usiangalie kitu kingine, umpe tu masikio yako. Ukisasikia sema tu hizo vitu ulikuwa unasema ni nonsense mbio. Hatuwezi forgive Ruto bwana. Hapa Afrika tumeshakuwa na dictators sana. Robert Mugabe alikuwa dictator hapa tu. Wapi Robert Mugabe alishika tu microphone mbele ya watu, mbele ya wanawake na wanaume, hadi watu wapigwe mguu. Tukakuwa na Amin Dada hapa. Wapi Amin Dada alisema wa Uganda wapigwe mguu. Museveni bado anatembea. Umeshasikia akisema watu wapigwe mguu? Wapi? Tulikuwa na Kabila. Hakusema hivyo. Tumeshakuwa na watu wengi, watu wabaya wabaya, lakini hawajawahi fanya vitu kama hizo. Alafu mtu unasema ni mwa Mungu, anakujengea kanisa pale, amesahau yeye ndiye pastor, anajenga kanisa State House. Alafu baada anasema sasa this time round amekubali ukionekana mahali upigwe risasi ya mguu, ndugu yangu. Alafu bado mtu anarudi hapa. Kama Ruto anasema akiiba, na hao ndio wanaiba pesa ya Wakenya mingi. Sasa tufanyie watu nini? Eh? Tufanye hivi, Wakenya tuvunje mguu ya Ruto kwanza. Tuvunje mguu yake kwanza. Tukishavunja mguu yake, alafu sababu gani nasema hivyo? Pesa ngapi wanaiba hapa? Murkomen alichukua pesa yetu akanunua naye saa, na tulinyamaza tu. Wakatuletea fertilizer mbaya ya bure, wakatuuzia hapa, tulivumilia tu. Saa hii aliiba pesa yetu 1 point something billion, anajenga naye kanisa, bado Wakenya wamenyamaza. Alafu anasema tuvunje mguu. Kabla vunje mguu yetu hivi tunavunja yake. Yake mchezo. Na yake tutavunja aje? Chukueni kura yake tutamvunja kama ako kwa wheelchair anaenda Sugoi. This time round kuna mtu yake ako na swali.
Order, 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 order.
Spika, mimi naitwa Bwana Wanijui Bernard Sumani amba Waingo. Nataka kuuliza mbunge mwenzangu, ukiambiwa saa hii umesema rais ameiba pesa, uko na ushahidi wa kutosha? Ukisema saa hii yule mtu ambaye anaiba wewe kwako, mtu akikuja akikosa familia yako utamuacha namna hiyo?
Order, oi, order, order.
Mr. Speaker, ni vibaya sana to see or to hear our hospitals they are being targeted to these young men called Gen Z. Mimi nataka niseme hivi, Gen Z hamutaendelea namna hiyo. Uongozi huwezi kujipiga kifua ati unaleta uongozi namna hiyo.
Wewe.
Uongozi ni Mungu anapeananga na huwezi kusukuma, na wewe naomba tukwambie wewe mtapigwa risasi mpaka dakika ya mwisho, lakini mngojee Mungu awapatise, muende muoe, muwafanye kitambo kwanza, hapo mjiongoze wewe mwenyewe. Risasi mimi nataka
Order, listen swali.
pesa yenye unasema Mheshimiwa Rais ameiba, umetoa ushahidi wapi? Na unaweza enda kotini uelezee Wakenya, sababu watu wengine wako hapa kuchekeshwa. Mimi naunga rais mkono. Ukionekana unavunja duka ya mtu, hata afadhali usipigwe risasi ya mguu, upigwe ya kichwa na uliwe.
Kweli? Sawa.
Question, Mr.
Mr. Speaker.
Ah, songa songa. Nimesikia ukisema Uganda Museveni hajaipiga watu risasi na hizo country umetaja. Niambie maandamano ilikuwa mwisho lini Uganda? Yenye walifaa kupigwa risasi. When was maandamano last in Uganda?
Mr. Speaker. Mr. Speaker.
My friend, don't be
Mr. Speaker, wacha nijibu hao watu wetu member. Kwanza nataka kujibu rais. Rais, Ni kama rais anadili na politics ya Kenya sana. Rais hataki kuoverlap hata kwa nchi ya jirani. Sasa nataka kumwambia hivi, ameuliza mara ya mwisho Besigye aliwekwa ndani juzi hapo, kweli ama si kweli? Walienda kwa barabara, hakuona nani. We nyamaza tu we, hata Museveni ni dikteta, lakini hawezi toa ujinga kama hii. Unasikia hapo? Hapa tu Bobi Wine walikuwa kwa barabara, wao ndio wako kwa wanaona. Uliona Museveni akishika maarifa unasema watu wapigwe risasi.
Last question.
Uliona? Sasa haki kama hiyo, we are not here to discuss vitu kama hizo. Tuna discuss uchumi yetu vile tunasonga mbele.
Niko na swali kwako. Chukua swali. Huko Uganda wakati kina Besigye walikuwa kwa barabara, ni majengo mangapi yalichomwa, ni maduka ngapi yalivunjiwa na ni watu wangapi waliibiwa? Asante Bwana Spika.
Sawa. Sasa wewe mwenyewe na hao watu nimeona na mjibu hapa katikati yenu hapa vile watu wanakuja na swali. Kuna mtu ako na duka hapa ilivunjwa. Kuna mtu ako na duka hapa ilivunjwa. Kuna mtu ako na duka hapa.
Order, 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 order.
Kama wanatetea wengine.
Ya mwisho. Ya mwisho. Ya mwisho.
Point of order.
Order, order, order. Ya mwisho.
Mr. Speaker, point of order.
Nani wewe? Wacha nimalize.
Mr. Speaker, this is out of order.
Haya, last one.
Yeah.
Please, naomba. Tulia hapana.
I think, Mr. Speaker, the member on the floor is very much out of order when he asked any of us here whose shop was burned. But I don't think if Naivas supermarket is mine, but it was looted. I don't think if Maguna supermarket is mine and it was stolen and burned. I don't think if County supermarket is mine, but it was looted and burned. That is the question we need to answer upon.
Sawa.
Not that I need to have a shop to criticize. Hata yeye hakuna kiti amaisimamia na bado anatetea wale ambao wamesimamia viti. Thank you, Mr.
Mr.
Speaker.
Speaker, Mr. Speaker, mimi niko hapa kufesa watu wote hata wasanyane. Jibu ni hapa last time ya 2022 hapa watu walienda maandamano ya Sufuria Movement ya Raila Amolo Odinga. Hapa Vicente ilikuwa aje? Hapa Vicente ilikuwa aje? Na kuna rais alisema watu wavunjwe mguu. Hata nyama walifanya nini? Kuna mtu alivunjwa mguu. Awache kutupima bwana. Wache kutupima bwana. Mbona? Wacha nimalizie. Hakuna Mr. Speaker.
Ah, hakuna question bwana.
Mr. Speaker, wacha nimalizie.
Kwani saa ngapi bwana? Kwani sisi tutaongea saa ngapi?
Hapa during maandamano ya Raila Amolo Odinga tukipigania uchumi, kuna vitu zingine zilifanyika hapa Kenya
Nyakokinyi, Nyakokinyi. Nyakokinyi osiemo taya.
Ni question moko historical question.
mbaya sana, lakini hata Uhuru hakusema watu wavunjwe mguu. Unaona? Sasa rais, unipe tu time. Mimi nataka kusema hivi, ndugu yangu, Rais Ruto ameshaona dalili kidogo kidogo kidogo, Mr. Speaker, kidogo.
Ai, Mr. Speaker bwana.
Nasema hivi Mr.
Bwana kamoja.
Speaker, hata kama wanasema wavunje watu mguu, watavunja mguu, lakini baada ataenda nyumbani. Sababu gani? Mahali imefika ni kumwambia mtu kweli. Wengine wanakuja hapa wanapiga kelele na kwa maisha yake hajawahi pitisha president. Hiyo nyota ya kupitisha Ruto amepata wapi?
Mguu inavunjwa kama umeenda kuiba. Wenye wameenda kuiba ndio wanavunjwa mguu, si kila mtu.
Amepata wapi? Amepata wapi? Ndio nataka kumwambia watu, if you cannot join, if you cannot defeat them, join them.
Wewe mwizi akikuja kwako utamfanya aje? Si ndio?
Mimi nimejoin them, naenda kupitisha president 2027. Lakini wewe bado piga tu kelele hapa, ni kawaida tu. Wataimba na waimbe na at long last watarudi tena wakisema tumeibiwa. Hakuna kuibiwa this time round. Nikimalizia Mr. Speaker, hii mambo ya handshake 2027 hakuna. Mr. Speaker, vitu zimeharibu uchumi ya Kenya ni handshake. Sababu gani? Unapata kama opposition leader, masaa watu wanaenda kupiga kura, kila mtu anakuanga na polisi yake. Kuna mtu alisema itakuwa bottom up, kuna mwingine alisema atakuwa 6000. Hao watu wote, kama unataka kujua watu wanatupima, hakuna vile alikuwa namba 2 anaenda na saia namba 1, wanakaa pale na hapa nyuma walikuwa wanatusiana, alafu wanasema ati siasa there is no permanent enemy. What is that?
Mahali imefika ndugu yangu, wao watu watakuja hapa, Kizungu mingi, maneno mingi, Kiswahili mingi, wakisema Ruto, ati Ruto hajawahi ibiwa, Ruto hajawahi ibiwa, ati nani atamtoa? Kwani AU nani walienda na Raila? Walipata? Walipata wamo kupata? Hapa AU tulisema tu vizuri, hapa AU Ruto ndiye atafanya Raila fail AU. Karibu wapige watu hapa Mr. Speaker. Lakini masaa sasa Ruto alifanya wakafeli. Walipotea wako area. 2027 Ruto alitufanyia kitu mbaya. IEBC wameshatengeneza. Wameshatengeneza IEBC. Hata Ruto hawezi Oscar Sudi ni nyumbani. Time utapiga tu ni time, ukipata nafasi huwezi ongea.
Order, order.
Mr. Speaker, kwa hiyo second term nasema hivi.
Speaker is the one who
Watu wetu this time round hakuna mambo ya ukabila. Hata watu wa mlima wamesema wataki. Hata Rigathi Gachagua ndio wamekaza kila siku. Rigathi Gachagua hatasimama. Na this time round wale watu hatutaki hata kura, tunataka kutoka Mr.
Kama hataki ukabila, kwani hataki Raila?
Speaker, kura tunataka kutoka za Nyanza ni kura 26 peke yake.
Yeye.
Hakuna kura ingine tunataka. Na Oria ako na moja, mjukuu ako na moja na mimi tosha, hakuna kitu kingine. Wengine peeni Ruto anaenda nyumbani na kura zetu.